Nakwambia basi dogo alikuja pale, alipofika pale uko juu juu, nakwambia roho mhemko, zadani sijui amekimbizwa kwenye. Naambia cheki, relax, tulia, una nini?
Da.
Akaniambia oh, mwanangu mimi niko na mchongo. Nikamwambia fuli, waniuzia pesa ngapi bike? Kaniambia cheki, lete gana tatu. Ah, sasa mimi mara kwanza nikashtuka.
Baiki gana tatu.
Eh.
Ungeniulize mwenye gana tatu.
Mara ya kwanza mimi nikashtuka, nikamwambia bike gana tatu.
Ah.
Akaniambia cheki mwanangu, mimi niko na shida, nisaidie, nisaidie.
Na hata kama shida ni hiyo mwanangu cheki.
Nikamwambia cheki fuli, kama bike uza gana tatu, mimi niko nayo. Sasa kwa mfuko bahati nilikuwa nazo, nilikuwa na tenga na sijui gana ngapi kwa mfuko.
Wewe si gana tatu ulikuwa fikiria mara mbili mbili bana.
Sasa bike naitaka, bike naitaka.
Angalia.
Mimi nikachukua gana.
Lakini ujue zare ile haliji mara mbili bwana.
Sasa sikizeni nielezee.
Usielewa tena.
Sikizeni nielezee. Akaniambia nitoe gana tatu. Nikatoa gana tatu mimi nikampatia. Nilipompatia akanipakia bike pale. Baiskeli akanipakia vizuri. Sasa mimi mwenyewe naangalia bike yangu mwenyewe nasikia raha, bashasha.
Bike fresh kabisa, hata si mbovu bike.
Ndio lazima uridhike mwana.
Bike full, nakwambia bike cheki full. Yaani mpaka mwenyewe nakwambia ingekuwa wewe unge mind yani ile bike.
Da. Ah, mwanangu cheki, siku zote kitu kizuri cha juza na wewe.
Si ndio mimi nikachukua bike mwanangu, nikajua cheki mchongo umepiki mchongo.
Sielewa tena.
Nikachukua bike nikaiweka pembeni. Kidogo kidogo nakuta msela fulani, oh cheki kidogo bike umetoa wapi? Nikamwambia cheki tu usizinguane nitakuchafua. Unajua? Nikamwambia cheki nitakuchafua.
Ah.
Akanambia cheki bike na kwangu. Nikamuuliza bike kweli ya kwako mwanangu? Anasema bike ya kwangu.
Sasa ni kama alikuchora, si ndio?
Kumbe dogo bike alikuwa amekwala.
Sasa tuseme udogo aliiba.
Alikuchora nini?
Alikuwa
Aliiba akanileta mimi mchongo, mimi sikujua. Ushakuta nikachukua mchongo vizuri, nikachukua bike.
Alafu siwaamini wote, sakuwa alikuchora fresh yake ile wakukabe kabisa kila kitu.
Sasa mimi cheki.
au madogo alikuchezea au madogo.
Odogo aliposema bike ni yake, sasa mimi nilikuwa siwezi nikasema bike si yake kwa sababu
Wewe
Hiyo za kuita mwizi
gani?
ulikuwa mtafute huyo dogo, ulikuwa
wewe kwa sababu gani?
Kwa sababu angeniita mimi mwizi, mimi nikakubali.
Si ndio?
Ushakuta?
Angekuita mwizi mwana.
Nikampata bike yake mimi nikabaki hivyo. Sasa hiyo tarika wa boko, ushakuta? Lakini cheki usisahau kuwa basi nataka wewe sehemu.
Ngoja. Alafu cheki.
Lakini sio dogo cheki alijisahau kitu kimoja.
Nani?
Wana dogo mbali nipiga boko bike.
Ah.
Amesahau kama cheki mimi ni kama wamezoea kukoni huku mjini, si ndio? Basi sasa jogo la shamba nimekuja vita mjini.
Au.
Atajua kama mimi cheki bendera chuma mlingoti chuma. Mimi nitakapomfanyia dogo, nitakapompata cheki namfanyia kitu ambacho hajawahi fanyiwa toka azaliwe.
Alafu tofauti mwanangu, siku zote mwenye kuingia huku amejipanga.
Hata wewe kunisahau. Mimi siogopi, siogopi.
Ushakuta? Ah, wewe amenea.
Nakwambia mimi siogopi lolote yani.
Na sawa, sielewa.
Kama mbamba si amelianzisha, amelianzisha.
Si ndio?
Kama amelianzisha basi cheki mimi nitammalizia.
Pole mwana.
ukipigwa boko tulia, watu ongea mambo yako tu.
Siwezi tulia mwana. Amelikoroga lazima atalinywa rafiki yangu. Nakwambia mwana.
Kawaida hiyo mwana, ukiingia huku lazima kuingia lawama, kutoka ndo imezidi lawama ufa hiyo.
Au sio? Boko huku kila siku tumezoea sisi maboko huku.
Hiyo ndo life mwana, huku ni uchanuke kiasi.
Lakini kitu ambacho nataka kuwashauri, kitu ambacho nataka kuwashauri, sikiza Labama na Kisoi. Kuna kitu nataka kuwashauri jamaa.
Amene.
Uona hapa mjini, kweni makini sana. Weza zinguliwa na kitu kidogo na ndo pesa ishaenda. Na hakuna kitu utafanya.
Sio ndo wenyewe huku, sio ndo wenyewe tumeshazoea maisha hayo bana.
Shauri yenu. Mimi nawaambia.
Ona walalamika, sisi tumetulia, sisi hatuwezi pigwa boko hivi hivi bana.
Mimi nawaambia shauri yenu.
Ah, mwanangu kuna kitu weza kula boko mwanangu.
Mimi naenda zangu jamaa, cheki.
Poa, si ndo wenyewe huku.
Kuli ilikuwa ni mtumwa hapa kuchukua bamia hapa na mabilinganya, tutakutana na jamaa.
Pole. Si tuko mwana, sielewa ndo kwetu.
Hapa ni mjini bana, acha kujisahau wewe.
Pamoja pamoja pamoja.
Hata kama kuna mibanda ndo kwetu sisi bwana.
Sema za maneno, nilikuwa hata mjui fanye miba hiyo miba ya
Changamka.
Ongea na sasa hivi.
Acha kungejengeza.
Shaim. Simamishe kwenye stand.
Anaenda.
Boko, boko, boko la kitaa.
Maliza.
Sasa ni nyimbo mbona hapo kwa sumbua hapo kwa pita pita nini?
Ya, tumemaliza.
Nyimbo fanyeni style, ni nyimbo si picha. Wananitambua kama Kiswahili.
Tumemaliza episode 3 ya Boko la Kitaa, sio?
Gwaruzwa nene, gwaruzwa mantezo, sio?
Yaani watu wametulia lakini ndio vierele. Wajua nashangaa.
Gwaruzwa.
Umalizi yani Dirisi, kata simu Dirisi bana.
Ah, kata simu, kata simu, kata simu.
Ama vipi? Hiyo ndo ndani ya balozi.
Kata simu tuko site.
Vitu vya
Ukitaka studio yetu
Leo tuchukue
boko.
pale, kila kitu kiko ndani pale.
basi episode 3, tuko ndani ndani kule, sio?
Amarale.
Amaralli ndani ya nyumba ni Boko la Kitaa, jamaa
Boko.
Nakupiga boko mpaka kofia mimi.
wamemaliza.
Boko.
Yeah, aka Kisoi.
Boko. Like it.
Shoga kweli.
Ya Boko la Kichaa movie yetu. Najua mafans mko tayari kungojea, ndio sisi tumefika, ndio tayari tunapiga, au sio?
Ungetoa na yeye.
Sana tu.
Wapata vile video vya
Tulia, una nini dogo? Una nini?
Niache! Ama pia leo umetumwa uje nishike?
Hapana, mimi sijatumwa.
Sasa mbona umenivuta?
Najaribu kukusaidia.
Unisaidia kivipi? Singekuwa nimeenda na maisha yangu kule.
Mimi najaribu kukusaidia. Tulia, keti.
Umenitatiza tayari bana mimi.
Keti, keti.
Continue action. Mwaribu sasa. Haina shida.
Action, sorry.
Sorry. Action, sorry.
Ah, ni movie.
Ni movie action. Action, movie. Sorry, sorry, sorry.
Sawa basi, nilikuwa nimeketi.
Haya, action regelea.
Eh, hapo ambako amenishika.
Hapo sio.
Mmenishtua aje hivyo? Ni movie gani hiyo na ni station gani hiyo?
UTV.
Angalia.
Inajiita nini?
Enda YouTube Balozi Actors.
Andika YouTube Balozi Actors episode 5 sasa hii leo. Tusha post.
YouTube usearch Balozi Actors.
Oh, na imeanza kuonyesha huko kwa UTV.
Yaanza kesho kutwa maana sasa ndio tuko kwa process.
Na tuko process sasa. Yep. Na usijali.
Nimeshangaa.
Najaribu kukusaidia.
Ngoja.
Wewe jaribu kunisaidia kivipi sasa?
Ngoja.